E bwana, tangu Tanasha Donna Oketch afanye interview kwenye jarida la The True Love Magazine East Africa, familia ya Diamond yote ilikuwa kimya. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye alizungumza kuhusiana na kile ambacho Tanasha Donna Oketch alionekana kukizungumza, na watu wengi wakatafasiri kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch alikuwa sawa na hakuna kitu ambacho aliongeza au alipunguza kwenye yale mambo ambayo aliyazungumza kwenye ile interview, au sio? Yaani si Esma, si Queen Darleen, si Diamond mwenyewe na wala si Mama Diamond, wote walikuwa kimya na hawakuandika caption zozote zenye utata kwenye kurasa zao za Instagram, au sio? Sasa kikubwa zaidi ambacho sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa ni kuhusiana na kile kitu ambacho Mama Diamond ameonekana kukiweka jana kwenye Insta story yake, na watu wengi design kama wakatafasiri kwamba inawezekana ndo jibu lake la kwanza la Mama Diamond kwa Tanasha Donna Oketch. Unajua, moja kati ya mtu ambaye alizungumziwa pia kwenye ile interview ni Mama Diamond, au sio? Kwamba yeye pia alihusika kwa asilimia kadhaa kumuondosha Tanasha Donna Oketch kutoka kwa Diamond. Baada ya kuonekana kwamba Mama Diamond alikuwa ni mwanamke fulani hivi au ni mama fulani ambaye anaingilia sana penzi la Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond. Tanasha Donna Oketch anasema kwamba kitu ambacho Diamond mwenyewe alikuwa anashindwa kumzuia kwa sababu anampenda na ni mama yake, au sio? Hii hapa hivi Tanasha alisema kwamba maybe ni kwa sababu Diamond ni mtoto wa mama, ndio maana alikuwa anamuacha tu mama yake afanye vitu vyote ambavyo anavipenda. Sasa Tanasha Donna Oketch anasema kwamba Mama Diamond alivuka mipaka mpaka akawa anaingilia vitu ambavyo havimuhusu, vinamuhusu tu Diamond na mpenzi wake, lakini Mama Diamond akawa anaingilia, au sio? Kwa hiyo maana yake kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba Mama Diamond alihusika kwa namna fulani hivi kumuondoa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond. Sasa Mama Diamond toka ameongelewa hivyo hakuwahi kuongea chochote kile kwenye ukurasa wake wa Instagram wala kwenye Insta story kule, na jana akaonekana kwa mara yake ya kwanza ameposti kitu ambacho kina utata kweli kweli. Unajua aliposti nini? Kwanza Mama Diamond kitu ambacho alikifanya, alichukua interview ambayo aliweza kufanya mwanadada Gigy Money. So unajua tena Gigy Money waga ni mtu fulani hivi wa kufunguka mambo mengi kweli kweli, au sio? Kwa hiyo Gigy Money akawa anaelezea pale kuhusiana na wanawake ambao kwa namna moja au nyingine wanakuwa kwenye mahusiano alafu wanawahi kuzaa kwa kuzani kwamba maybe akishazaa atamkamata yule mwanaume. Yani anakuwa na mwanaume kimahusiano ya kimapenzi, lakini anawahi kushika ujauzito kwa kuzani kwamba labda kwa kisingizio cha mtoto unaweza ukamkamata yule mwanaume, au sio? Lakini kumbe mwanaume anasema kwamba Gigy Money kwamba mwanaume bwana akitaka kukuacha waga hajali kwamba una mtoto una nini sijui una nini sijui tulitoka wapi sijui tuna mtoto gani sijui nini. Yani Gigy Money anasema kwamba hivyo vitu mwanaume akitaka kukuacha waga hajali, au sio? Kwa hiyo anageuka mara moja tu na kutembea zake kabisa. Kwa hiyo wanawake wote ambao wanahisi kwamba kwa kumzalia mwanamume maybe utakuwa umefanya njia moja au nyingine kumkamata kimapenzi, hicho kitu msahau. Unaona, Gigy Money ndo kitu ambacho jana alionekana kukizungumza. Sasa kikubwa zaidi ambacho Mama Diamond amekuja kukifanya ni kuchukua ile interview na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo na watu wengi kujiuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwenye familia ya Mama Diamond. Je, hili linaweza likawa ni jibu la Mama Diamond kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kufanya ile interview, kwa sababu Tanasha mwenyewe anadai kwamba ile mimba kipindi anaipata hakutarajia, unaona, na anasema kwamba alipata ni kwa sababu alikuwa yuko makini kuhusiana na mzunguko wake wa hedhi. Unaona, yani tunaweza tukasema kwamba hiyo mimba alipata kwa bahati mbaya, unajua zile, yani hakuwa amejiandaa kuzaa, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anasema kwamba mwenyewe alitamani ile mimba aweze kuitoa, unaona, alitamani kabisa ile mimba aweze kuitoa, na anasema kwamba kulikuwa na nafsi mbili ambazo zinabishana moyoni mwake, nyingine anamwambia acha, nyingine anasema toa, nyingine anasema acha, nyingine anasema toa, na akasema kwamba rate kama ile mimba angeitoa basi hadi leo Tanasha Donna Oketch asingekuwa amepata tena ujauzito, kwa sababu aliapa kwamba rate kama ile mimba angeitoa basi angekuwa makini kwa wakati mwingine kuhakikisha kwamba mzunguko ule wa hedhi ule uko vizuri kabisa, yani ana seksi sehemu ambayo ni salama, au sio?
Na siku ambazo sio salama basi sex anaachana nayo kabisa. Kwa hiyo alikuwa amepanga vile, lakini nafsi ile ya kusema kwamba hiyo mimba usitoe ni dhambi ikaonekana kushinda, au sio? Ndio maana akazaa mtoto na nini na vitu kama vile. Sasa huyu Mama Dangote anasema kwamba Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba aliwahi kuzaa ili kumkamata Diamond, au sio? Tunaweza tukasema kwamba hilo ndo jibu lake Mama Diamond, kwa sababu amechukua ile interview ambayo Gigy Money inaonekana anazungumza hivyo kwamba usizanie kumzalia mwanaume haraka haraka ndo njia sahihi ya kumkamata. Mwanaume anakamatwa na vitu vingine tofauti kabisa, au sio? Labda mapenzi ya dhati, umfanyie nini au sijui nini nini. Lakini Gigy Money pia anadai kwamba kuna wanaume wengine hata kama ukiwafanyia hayo mambo bado hawaelewekagi, au sio? Yani haeleweki kabisa kwamba hivi huyu nini ambacho anataka afanyiwe. Kwa hiyo unamkuta mtu unamfanyia hiki, unamfanyia hiki, unamfanyia hiki, lakini mwisho wa siku anachomoa betri anaondoka. Kwa anasema kwamba Gigy Money wanaume si wa kuamini, na Mama Diamond akachukua hiyo interview na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mama Diamond ni mwanamke fulani hivi ambaye waga ni mkimya, yani waga hapendi sana kuzungumza kuhusiana na maisha ya mtoto wake. Yani utamkuta yeye labda kwenye ukurasa wake wa Instagram kitu ambacho anakiposti, unakuta anaposti tu kazi za mwanae, mambo mbalimbali ya mwanae na nini, kumsifia na nini, lakini hawezi kuanika maisha ya mtoto wake ya kifamilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Waga ni mama wa hivyo. Na kwenye interview ambayo amefanya Tanasha Donna Oketch, inavyoonekana ni kwamba Mama Diamond amejizuia vya kutosha, lakini ameona okay, ngoja nimjibu kwa hivi kwamba usizanie labda kumzalia mtoto wangu ndo njia sahihi ya yeye kumkamata, au sio? Ya, inavyoonekana kwamba ni jibu kabisa la Mama Diamond, kwa sababu ile interview ambayo amefanya Gigy Money, yani kitu ambacho kakizungumza Gigy Money ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch alikifanya. Na kikubwa zaidi ambacho Tanasha alizungumza ni kwamba manyanyaso yalianza kutokea licha kwamba yule mtoto anaye. Yani na Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba alihisi kwamba maybe akiwa na yule mtoto changamoto za hapa na pale atakuwa ameziepuka, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba yule mtoto kabla hata hajazaliwa tayari manyanyaso kwenye familia yalikuwa yameshaanza. Leo tunaongea hili, kesho kutwa na hili, kesho kutwa na lile. Kwao wakawa ni watu wa hivyo, na anadai kwamba labda changamoto kubwa ilikuwa ni uzungu wake. Anadai kwamba yeye bwana anapenda kupika na anajua kupika, lakini pale ambapo anahisi kwamba kuna mtu ambaye anaweza kumwajiri na akafanya hiyo kazi, basi waga hasiti kufanya hivyo, au sio? Kwa anadai kwamba kujua kwake kupika si lazima kwamba kila siku awe anapika, lakini kama kuna mtu ambaye anaweza akamsaidia kufanya kazi, ya nini kupika? Kwa Tanasha Donna Oketch anasema kwamba labda kutokana na uzunguzungu wangu ule, kutoamka asubuhi haraka na mapema, kutofanya labda shughuli za nyumbani, shughuli zote labda kufanya mfanyakazi, hicho ndo kilikuwa kigezo kikubwa cha Diamond kuachana na Tanasha Donna Oketch kutokana na mujibu wa maelezo ya Tanasha. Yani anahisi tu kwa sababu anasema kwamba Diamond yani alianza kubadilika pasipo vitu kuviweka wazi. Yani alibadilika pasipo kujua nini ambacho kimembadilisha. Umenipata vizuri? Na ndio maana Tanasha anasema kwamba pale alipo alikuwa anapigania penzi lake lisivunjike. Yani alikuwa anapambana kila siku kuhakikisha kwamba penzi lake halivunjiki. Lakini ndo hivyo, anasema kwamba alijikuta amebaki peke yake, yani anapambana pasipo msaada kutoka kwa mwingine, au sio? Yani yeye anajikuta anapambania penzi wakati Diamond inavyoonekana yuko busy kwelikweli na mambo yake, kitu ambacho anadai kwamba hata yeye kilikuwa kinamuumiza, na ndio maana alichukua maamuzi kwamba okay, it's fine, ngoja tu niondoke. Umenipata vizuri eh? Kwa Mama Diamond anasema kwamba kumzalia mwanaume si njia sahihi ya kumkamata. Namkamata kwa vitu vingine tofauti kabisa. Wewe una maoni gani kuhusiana na ujumbe wa Mama Diamond? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.